Na mtazamaji wa M24 Online Media, karibu katika uchambuzi wa kina juu ya mchezo wa dabi ambao unatarajiwa kufanyika hii leo majira ya saa 11 za jioni kati ya Simba pamoja na Yanga. Tunaye mchambuzi wa masuala ya soka Moses William ambaye tutazungumza naye kwa kina zaidi kuhusiana na mchezo huu na rekodi mbalimbali ambazo zipo katika mechi hizi za timu ya Yanga pamoja na Simba. Mimi naitwa Idi Mumba na usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Brother, mambo vipi?
Mungu mwema, niko sawa sawa.
Leo kuna dabi ya Yanga pamoja na Simba. Mechi hii unaitazamaje?
Yeah, kama ambavyo imezoeleka, imekuwa ni tamaduni, always mechi inakuwa ni ngumu. Mechi inakuwa ni ngumu kwa sababu mbalimbali za ukubwa wa timu, uwekezaji na mambo mengine kama hayo. So inabaki kuwa ni mechi ambayo inaendelea kuheshimika kwenye nchi na Afrika Mashariki na baadhi ya nchi Afrika. So tension ya mechi inakuwa ni kubwa, fans wanaisubiri kwa hamu kubwa. Hata watu ambao leo inawezekana hata uelewa wao wa mpira ni mdogo, lakini inapokuja Simba na Yanga wanakuwa hawako nyuma. So ni mechi ambayo imebeba kila kitu na maana halisi ya mpira na sura ya mpira wa Tanzania.
Tukiangalia vikosi vya timu zote mbili, tukiangalia kikosi kwa upande wa Yanga pamoja na Simba, tunaona kwamba timu zote kati takriban mechi 5 zilizopita wamefanya vizuri. Hii inaleta mtazamo gani kwenye mechi hii ya leo?
Maana ya hii inaleta maana mbili ama moja. Kwanza tunategemea kwamba always mechi yoyote ya mpira wa miguu ina underdog. Mechi yoyote ya mpira wa miguu lazima ina underdog, either kwa historia, head to head na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo kwa kile ambacho tumekiona kwenye michezo hivi karibuni ambayo wamecheza Simba na Yanga, inatuonesha kwamba huenda leo tukashuhudia mechi nzuri, mechi ambayo sio ya kukamiana, mechi ambayo itamfanya kila mtu kulingana na mbinu ambazo amezitengeneza kuelekea kwenye mchezo, then tukaenjoy mpira. So tunategemea kupishana zaidi kuliko kukamiana kama michezo mingine ambayo kuna kipindi Simba anaenda kwenye mechi unamuona yuko down, Yanga yuko up. Kuna kipindi ambacho Yanga anaonekana kabisa wazi kwamba ni favorite, ukiachilia mbali na mambo mengine Simba anakuwa yuko down. Lakini safari hii kwa hizi mechi ambazo zimepita kwenye siku za karibuni inawafanya fans wote yani wanaona sio wanyonge, na tunaweza huenda tukashuhudia mechi moja fulani nzuri sana kutokana na haya matokeo ya hivi karibuni kwenye hizi mechi za Simba na Yanga.
Okay. Katika kipindi cha misimu mitatu au minne hivi, timu hizi Simba haijawahi kupata matokeo japo kuna sare nyingi kwenye hiyo michezo. Na tukiangalia katika kipindi hichi Simba umebadilisha makocha wengi sana tofauti na Yanga. Una watazamaji Robertinho pamoja na Nabi kwenye mchezo huu?
Yeah, kwanza swala la kubadilisha makocha ni jambo la kawaida. Jambo la kawaida. Waajiri wanapoajiri mwalimu wanamwajiri mwalimu kwa malengo. Tumekuleta mwalimu, tunataka labda ligi uwe nafasi kadhaa, labda sisi kama tunashiriki kimataifa timu yetu ifike kwenye level kadhaa. Kwa hiyo usipofikia pale, it's obvious contract kati ya sisi na wewe inakuwa imeisha. So hilo swala mimi sijalishangaa, na iko hivyo duniani kote kwamba pale ambapo hujafikia target mwajiri anaona no, acha niangalie mtu mwingine. So ni jambo la kawaida. Lakini hiyo ya kubadilisha walimu kuna hasara na faida ambayo Simba wanakuwa nayo. Faida ambayo Simba wanakuwa nayo wanapoenda kucheza kwa mfano leo na Nabi, ukiangalia kwenye records, Nabi tangu amekuja hapa Tanzania kwenye mechi zake 8 amekuwa na matokeo mazuri kulikoni makocha wapinzani. Lakini ukiangalia makocha wapinzani kuna mtu kama sijui nani Darosa yule, unakuta amecheza mechi moja tu kaondoshwa, sijui akaja sijui mwalimu mwingine nani sijui Sven sijui nani, mechi moja anaondoka. So kumekuwa kuna hiyo trending ya hao walimu wa Simba kuja na kuondoka. Nilikuwa nasema kuna faida na hasara kwenye hilo kwa sababu gani? Faida ni kwamba Robertinho haya makelele yote yanayozungumzwa kuhusiana na Simba na Yanga anayasikia, anayafeel kwa sababu ni mwalimu, lakini hayatamuingia kama mtu ambaye angekuwa tayari ameshacheza na Nabi ama na Yanga. Kwa hiyo pale inamsaidia kutengeneza timu yake vizuri, mindset nzuri, na anaweza akawaambia jamani, yes ni dabi, lakini Hii ni mechi kama ambavyo tunacheza na mechi nyingine, tujiandae vizuri, tuende tukacheze mechi, tuenjoy, tushinde, kama tunafungwa maisha mengine yaendelee. So hii ni advantage kiufundi ambayo mwalimu atakuwa nayo, hata namna ya kutengeneza lineup, plan kuelekea kwenye mchezo wa leo atakuwa amenufaika nayo. Disadvantage ni hiyo, hajafeel atmosphere ya mechi. Kwa hiyo kama hujafeel atmosphere, kuna vitu anaweza akawa anaambiwa mwalimu, yani kwani kuna nini? Sijui unanielewa. Kwa hiyo hii ni disadvantage ambayo anaweza akawa nao, lakini naamini kwa uwezo wa mwalimu ambao tumeuona, ni mwalimu ambaye ni professional, sidhani kama anaweza ikamwathiri kwa sababu hajacheza na Yanga au hajapata hii vibe na ile tunasema atmosphere ya dabi ya Simba na Yanga. So bado naamini hiyo haiwezi kuwa excuse kwa timu yoyote, either kwa Nabi kwamba ni faida kubwa kwamba mimi nimecheza sana, ama disadvantage kwa Simba kwamba Nabi amekuwa anatusumbua au walimu kwamba mwalimu ni mpya afu ndo dabi yake ya kwanza. So sidhani hapa kama kuna sehemu ambayo mtu anaweza akanufaika na hilo.
Mbinu ambazo Robertinho alikuwa anazitumia kwenye michezo yake tangu alivyoingia kujiunga na Simba Januari ya mwaka huu zinaweza zikaleta matokeo, na ni namna gani unavyoangalia kikosi cha Simba kimebadilika?
Yeah, miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona kwa Robertinho ni speed, alafu intensity imekuwa ya juu. So ndo maana ukiangalia magoli ya Simba yamegawanywa. Sawa, Chama ana contribution ya 10 plus, Saido 10 plus, sio? Hapo kulikuwa kuna Phil alianza season vizuri, nao kuna Baleke. Magoli yamegawanywa. So hiyo ni advantage kwake. Kwa hiyo alikuwa anatafuta timu yake, ameipata, ameanza kwenda nayo, inaonekana kabisa nao ukianza hata kuipanga unaona Robertinho mfumo wake ni huu, kama ni double pivot itakuwa ni ya Kanuti pamoja na Mzamiru kama wako sawa sawa, no doubt. Juu labda winga moja atatokea Chama kushoto, Saido katikati, kama ni Sako ama ni Kibu Dennis, alafu juu maybe Phili ama Baleke. Yani timu inaeleweka. Kwa alikuwa anatafuta timu yake ameipata. Kwa hiyo kwenye kila ambacho mwalimu Robertinho ukiangalia tangu amekuja na kitu ambacho amekiweka kwenye timu, kwanza ni mwalimu ambaye anaonekana mzuri kwenye kutengeneza saikolojia. Kibu Dennis tunakumbuka wakati ajaja mwalimu issue yake ilivyokuwa, na sasa hivi mpaka tayari ameanza kuingia, hakuna mtu tena ambaye anahoji. So kwenye hili tu tayari anaonekana ni mtu ambaye ana uwezo wa kuwini mioyo ya wachezaji. Na mwalimu wa mpira, ili wachezaji wakakufanyie kazi, lazima uhakikishe na wachezaji wao wana hiyo willingness kwamba mwalimu wetu tunampenda, tunaweza tukampigania. So Robertinho kwenye hilo amejitahidi tangu amefika. Kwa hiyo kwangu mimi sina doubt na mbinu zake, ziko wazi, naeleweka, yuko more direct, anapenda sana speed. Ndio maana kuna kitu kwa tunasema sasa Chama ataingiaje, Chama ataingiaje, ni kutokana na speed yake, lakini wamekutana katikati kati ya Chama na mbinu zake, tumeona moto ambao umewashwa na Chama. So kwangu mimi nadhani so far ni mwalimu ambaye tangu amekuja Simba ilivyokuwa na mpaka saizi, kuna kitu ambacho ukiona Simba anacheza unasema yes, pale kuna mwalimu amefanya kazi yake vizuri. The same case kwa Yanga Afrika, kwa Nabi hatuwezi tukaanza kuzungumza. Kila mtu anafahamu ubora wa Nabi, hasa ni miongoni mwa walimu ambao game reading yao ni kubwa sana. Mechi nyingi sana Nabi, sio tu za Simba na Yanga, anapoenda half time akirudi anakuja aidha mabadiliko ya kiuchezaji au hata kama ni mtu akimbadilisha akaingia, unaona kuna kitu kikubwa ambacho amekifanya. So kama mechi hii ikiamliwa na game reading, of course I go direct kwa Nabi kwamba lazima ataibuka mshindi. Lakini hii mechi pia kama itaamliwa na uwezo binafsi, then Simba 100% no doubt kwenye hili hawezi akakompea na Yanga. Wachezaji wengi wa Simba kwa uwezo binafsi wako juu kulikoni wachezaji wa Yanga, lakini as a team Yanga Afrika wanaweza wakawa wana nafasi kubwa ya kushinda kuliko na upande wa pili wa Simba.
Okay. Tukiangalia hizi mechi za dabi zina rekodi yake. Rekodi ya kwanza kwa dabi hii ambayo inaingia ni timu zote zimeingia hatua ya robo finali. Huyu Confederation Cup na huyu kwa klabu bingwa. Mtazamo wako unauangaliaje na ile hamasa ya wachezaji kwa sababu timu zote zinashiriki mashindano ya kimataifa?
Bahati mbaya au bahati nzuri, ikisha kuja mechi ya dabi, mengine yote Hayo yote ambayo yamepita huwa hayana nafasi yoyote kwenye mechi. Hizi huwa ni mechi mpya kabisa kuanzia kwa technical staff, management na players. Yaani huko nyuma inawezekana hata kuna mchezaji alikuwaga hata kutuliza anashindwa, lakini ikija swala la dabi akapewa mechi anajua hapa nikifanya tu vya kufanya shughuli tena sina. So kwangu sioni kama kuna hiyo nafasi ya progress ya hizi timu kwenye michuano ya kimataifa, mmoja CAF Champions League, mwingine kombe la shirikisho. Yanabaki kuwa ni mafanikio ya kimataifa, lakini hayatakuwa na uhusiano na mechi ya ndani. Faida pekee ambayo tunaiona na tunaitamani kuiona ni performance ya hizi timu kwenye siku za karibuni, kwamba timu zote in terms of performance zimeonekana zina perform vizuri. Tunataka tuone hiyo performance kwenye mchezo. Lakini swala la kwamba wameenda kwamba wote wako robo finali, kwamba basi tutegemee si mechi gani kwa sababu ameenda kule, no, yani kule ni kule kimataifa, huku na huku. Ndio maana tumewahi kuona mifano mingi tu. Simba kwenye miaka hivi karibuni ilikuwa ni timu bora na kule ilikuwa inaogopeka, lakini ni Simba hiyo hiyo ambayo kutoa sare tu na Yanga jasho lilikuwa linatoka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hii ni mechi ambayo inahitaji maandalizi mengi ya kiakili, ya kimwili na vitu vingine. Ndio maana hapa ikifikia hii mechi kunakuwa kuna mambo mengi sana mengi. Kwa wale ambao wameshacheza zaidi ya mechi 1, 2, 3, 4, 5, wanajua kwamba hii mechi inakuwa inahitaji nini. Na sio kila mchezaji anaweza akacheza dabi. Sio kila mchezaji ni wa mechi kubwa. Kuna mchezaji anaweza kuwa mchezaji mzuri kabisa, lakini ikija mechi kubwa ina maandalizi yake. Pressure, sio kila mchezaji anaweza akahandle hiyo pressure. Kuna mtu leo anaweza akafika pale hata ni mwalimu akaangalia ule umati zile kila akaona hivi hapa sasa ikitokea hapa nikashindwa kutuliza inakuwaje. So ni maandalizi, tunaassume kwamba mpaka wachezaji wamefika Simba na Yanga, hivi ni vitu ambavyo hatutegemei kuviona. Mtu hatutegemei kuwa na excuse ya kwamba sijui pressure ilinishinda, sijui nilikuwa na tension kubwa. Inabaki kuwa ni mechi kubwa, lakini kwa profile ya wachezaji wa Simba na Yanga kwa sasa hivi tunawadai, tunataka performance nzuri kulingana na profile zao na uwezo ambao tumeona kwenye siku za karibuni. So kwangu progress yao ya kimataifa haina uhusiano wowote na mechi ya leo.
Kuna rekodi kadhaa ambazo zimeshavunjwa au zinashikiliwa mpaka hivi sasa. Tangu mwaka 1977 King Kibadeni alifunga hat-trick, mpaka leo bado haijavunjwa au haijafikiwa. Nini ambacho unakitazama katika mechi ya leo kwa washambuliaji wa Simba pamoja na Yanga?
Yani hiki cha King sio leo wala kesho. Yani mi sio Mungu wala mtabiri, lakini sidhani yani kama atakuja atokee mtu aweke kamba tatu. Na ugumu unajua unakuja wapi? Moja ni wachezaji wa Simba na Yanga hawa maintain performance zao, hasa waliokuwa wanacheza kwenye idara ya ushambuliaji na hasa wazawa kwenye siku za karibuni kabla hawajaanza kuja wakina Okwi, kina Tambwe huku na wengineo, sio? Kwa hiyo kama wa maintain, unakuta mchezaji Simba na Yanga kacheza mechi tatu tu alafu kapotea tena huyo, au tena katoka kwenye Simba na Yanga, tofauti na King ambao unakuta amedumu. Kwa hiyo dabi anakuwa ameshacheza mara kwa mara. Hapa karibuni alitaka kuja Jelitegete. Umeelewa? Alikuwa hizi Simba na Yanga amecheza cheza na akaanza kufunga funga, lakini kufunga goli tatu sio jambo ambalo ni rahisi. Sababu ni hiyo. Lakini kingine ni kwamba timu wanapoenda kwenye maandalizi ni fedheha sasa hivi mchezaji mmoja akafunga hata magoli mawili tena kwenye mechi kubwa kama ile, kunakuwa kuna udhaifu sehemu mkubwa sana, kwa sababu kuanzia plani ya mchezo Yanga wanajua kabisa kwamba kule ni Baleke yupo saizi anacheza hivi, kwa hiyo Jobu ama sijui Bangala ama sijui Nondo, wewe unatakiwa ukae naye hapa karibu. Wanajua. The same kwa Simba, wanajua hapa striker mbaya kabisa hapa ni Fisto, sio? Kwa hiyo Onyango maybe Enoch, hakikisheni huyu mtu. Kwa hiyo ikitokea bahati mbaya amefunga kagoli kamoja, ule umakini ambao alikuwa anaufanya kwa mara ya kwanza unaongezeka zaidi. So utegemei tena kumuona mtu wa hivyo akifunga goli mbili kwenye mechi moja. So hiyo ndio inaleta huo ugumu. Lakini kingine ni aina pia ya mchezo. Yaani kwenye mechi pia kama hii utulivu unaweza ukaja ukakosekana kwa watu. Kwa ndio maana unakuta wafungaji wengi unakutaga sio wale ambao wamezoeleka kufunga. Mechi iliyopita walau alifunga alikuwa nani Sako I think, nani yule Okla nadhani, sio? Alafu upande wa pili akafunga Aziz was goli la set pieces.
Why not Mayele? Why not Phiri na watu wengine kina Boko na kadhalika? Ni kwa sababu wao wameshatengenezewa mpango mkakati kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa hiyo hili la King hilo kwangu nategemea hiyo historia itakaa sana kwa muda mrefu, kwa sababu hiyo kwamba na Simba pia na Yanga hazina utamaduni wa kukaa na wachezaji kwa muda mrefu. Kwa kama ukae na mchezaji zaidi ya miaka 3, hii rekodi hii kuja kupatikana sio rahisi tu mtu atoke leo afunge. Kwa mtu anahitaji kukaa wala hata season 2 3 ajifunze, azoee, then aanze kukupa za kitu ambacho unakihitaji. Then timu zetu haziko tayari kufanya hivyo. Wanataka wamekuleta leo ni mshambuliaji, baada ya mechi 3 wanataka wakudai magoli. Wamekuleta wewe ni beki, baada ya sijui miezi 3 bana wewe inakuwaje Mayele anakutiririsha wakati tunakulipa. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto. Kwa hiyo ili la King kwa hayo mazingira ambayo nimekuelezea ya mpira wa kisasa ulivyo pia na mabadiliko mengi, then sioni hiyo room ya mtu mmoja siku moja kuja kuweka goli 3 kwenye hizi mechi za Simba na Yanga.
Kuna historia nyingine ambayo Okwi aliiacha. Alifunga goli 5 kwenye dabi. Na tunaona kwamba Fiston Mayele naye ana mtiririko ule, lakini ana magoli 3 ambayo magoli yote ni kombe la Ngao ya Jamii. Unamtazamaje Fiston Mayele katika mchezo ule?
Nadhani hakuna beki ambaye anatamani kumkaba Fiston Kalala Mayele. We have to be honest. Quality yake ni kubwa. Ni striker ambaye tunasema in and out, yuko ndani, yuko nje. Hakuna center back ambaye anatamani kumkaba mshambuliaji ambaye anamface. Fiston Kalala Mayele anawaface defenders. Hakuna defender ambaye anatamani kukaba mshambuliaji wa hivyo. Defender wengi wanatamani kuwakaba wale mastriker ambao wanacheza kwa kutega mgongo kuliangalia goli lao. Kwa hiyo hapo mnaweza beki akawa comfortable mkacheza mpaka asubuhi anakuona. Lakini Fiston Kalala Mayele anatoka pale kwenye box anaenda nje, anakuja kuanzia safari anakufuata. Kwa hiyo kwa kufunga yale magoli ambayo ameyafunga, of course umakini kwa idara ya ulinzi ya Simba wanajua, wala sio swala la kuambia. Kwa hiyo umakini utakuwa mkubwa na inawezekana akataka kufanya mambo yake tena yafanye, lakini umakini wa Simba utakuwa ni mkubwa sana. So trend yake inaweza ikaendelea na inaweza isiendelee, kulinganisha pia na vile ambavyo walinzi au safu ya ulinzi ya klabu ya Simba itakuwa imejipanga. Lakini anabaki kuwa miongoni mwa washambuliaji tishio, sio tu kwenye dabi, kwa mpira huu wa sasa, na ni striker wa kisasa, modern striker kabisa, ambaye ana kila kitu, ana mikimbio mizuri, ana movement nzuri, ni dribbler pia, ni mtu ambaye pia ana pace, anaweza kufanya shooting, anaweza kutokea pembeni. So ana sifa nyingi ambazo walinzi kila wakisikia anaenda kumkaba Mayele, they are not happy na yeye. Kwa hiyo anabaki kuwa mshambuliaji mkubwa, lakini haiwazuii Simba kusema kila ambacho wametengeneza mpango wa kazi wao kwa ajili ya kumdhibiti Fiston Kalala Mayele. So trending yake ya magoli 3, maybe you never know, labda leo anaweza tena wakateleza kina nani Enoki, kina Onyango, akaweka chuma kingine. Na ni mtu ambaye bahati mbaya tu sio mtu mzuri wa matumizi ya nafasi. Yani hii ndio shida yake kubwa, mpaka nafasi tatu naweza akatumia moja. Lakini kama angekuwa yuko clinical, labda kama Baleke ama Moses Phiri, angekuwa yuko clinical, then Mayele hata kwenye magoli ambayo ameshafunga saizi angekuwa na 20 plus. Lakini kwa ukubwa wa mchezo wa leo tunaamini pengine anaweza akajaribu kufanya uwiano kati ya nafasi ambazo anazipata na nafasi ambazo anazitumia.
Baleke amekuja Januari katika dirisha dogo kujiunga na Simba. Kasi yake unavyoiangalia inavyoenda kwenye mchezo huu, anaweza akafanya lolote?
Nondo, Job, Bangala sijui na wengine wote ambaye atawekwa pale kuweza kudili naye, ajue anadili na mshambuliaji ambaye ni killer. Nimetoka kuzungumza kuhusiana na issue ya Fiston na sifa zake, lakini utofauti mkubwa kati ya Baleke na Fiston ni kwenye scoring ratio. Ana matumizi mazuri ya nafasi. Baleke hahitaji nafasi tatu kufunga goli moja kama Fiston Kalala Mayele. Baleke kwenye football kuna kitu tunaita chance na kuna half chance. Baleke hata half chance anaweza akaitumia ikawa goli. Yaani mtu akisema half chance maana yake wakati mwingine inaweza ikapatikana nafasi ambayo inahitaji apitwe mtu mmoja, labda ni beki, alafu striker ndio aende akakutane na goalkeeper. Yaani mazingira fulani ambayo hayako wazi sana ndio tunasema half chance. So Baleke hata half chance anaweza akazitumia. Amefunga pia magoli magumu tangu amekuja, lakini pia ni striker ambaye anajua kujiposition, akae wapi mpira uje kwa ajili ya kuutumia. So ni miongoni mwa wachezaji ambao Robertinho, Juma Mgunda na technical staff kwa ujumla la Simba wanajua tuna mtu Kwenye idara ya ushambuliaji ambaye hahitaji mbwembwe nyingi, hahitaji nafasi nyingi kuweza kufunga. So akiwa kwenye kiwango chake kile ambacho tumekiona kwenye michezo kadhaa iliyopita, then Yanga wanatakiwa kuwa makini sana naye kwa sababu sio kama mastreka wengine kwamba labda ya kwanza atakuacha, ya pili wanajua. Kwa hiyo lazima wawe naye makini. Ni mchezaji ambaye kiukweli ni deadly kwenye 18, anajua kwenye position na ana matumizi mazuri ya nafasi.
Tukiangalia nafasi ya viungo kwa upande wa Simba pamoja na Yanga,
Mechi kwa Yanga, mechi yao huwa hawashindi katikati. Mechi za Yanga. Yanga silaha yao kubwa ni wide, ndiko ambako wanapita. Juma Shabani, Lomalisa, Hizaz Morocco, sio? Wanaenda wakimaliza watapiga cross. Then mastrikers kama watakuwepo watakutana hizo nafasi, wakishindikana then kuna second ball ambazo Faisal ndo alikuwa anakutana nazo hizo. Alikuwa anawaadhibu sio tu Simba hata timu nyinginezo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ukiangalia katikati mwa kiwanja kwa combination ambayo tumeiona kwa Simba, it's Kanuti pamoja na Mzamiru, si ndio? Juu yao Saido, sio? Kesi kwa Yanga pia na wenyewe hivyo hivyo, Alidi na maybe na Bangala kama akicheza hapo katikati ama na Mudathiri, umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia utofauti wa safu za viungo ni kwamba Yanga hawahitaji mechi iwe katikati. Simba ili washinde wanahitaji ubora katikati. Kwa hiyo sasa inatakiwa, maana yake Simba nguvu yao inatakiwa iwe kubwa katikati mwa kiwanja. Ndio maana mechi nyingi ambazo Simba wamezidiwa katikati ni lazima uone wanateseka. Rejea mechi na Azam, akina Akaminko walivyokuwa, mwangalie Kanuti alivyoteseka mpaka watu walijiuliza mechi amemalizaje, ni kwa sababu roho ya Simba ipo katikati. Kwa hiyo mbwembwe zao zote watafanya, lakini lazima uimara uwe katikati. So kama mechi ikiamliwa katikati mwa kiwanja, then Simba tunategemea, kwa sababu wao wanategemea dominance ya katikati, then ni mechi inaweza ikawa ya kwao kwa kupitia katikati. Lakini Yanga Afrika katikati ni eneo tu la kupitishia mpira, wakiwa wanaipeleka wide kwa kina Hizaz Morocco ambao watapiga cross ziwakute kina Fiston Kalala Mayele na nani huyu mwingine ambaye ameibuka nani sore striker huyu mwingine ambaye amekuja Msonda, yes. Kwa hiyo ni mazingira hayo ambayo yanakuonesha kwamba ni timu ambazo zina utamaduni tofauti. Sasa hivi ndio kidogo chini ya Nabi Yanga inacheza cheza, lakini Yanga always mpira wao ni pembeni. Simba wanataka kucheza na mpira unaonekana wanatoka kwa hiyo sasa wanahitaji viungo ambao watakuwa wako sawa sawa. Kwa hiyo tanki la Mzamiru lolo linatakiwa liwe sawa sawa, kwa sababu pia anacheza na viungo wa Yanga ambao sio wanyonge. Mudathiri pia kama akiwepo naye ni mtu ambaye ana tanki, anajua kufanya vurugu na yeye pia. The same kwa Aucho ambaye sasa atakuwa kazi yake ni kuokota baada ya muda kuweza kuvuruga, alafu yeye apige hizo pasi za uelekeo kwa ajili ya kwenda. Maybe labda Aziz Ki atapewa mechi, hatujui kulingana na mwalimu, ama watacheza Bangala muda pamoja na Aucho, hatujui, yote atakuwa ni maelekezo ya mwalimu. Kwa hiyo ni mechi ambayo kama ikiamliwa katikati, then tunategemea bato ya katikati mshindi lazima atakuwa Simba, kwa sababu Simba ubora wake yeye njia yake nyingi ya kufanya maangamizi inatokea katika, tofauti na Yanga Afrika ambaye anategemea pembeni.
katika mechi ambazo zimepita tumeona kwamba Yanga wameruhusu magoli kidogo tofauti na Simba. Kwa upande wa safu ya ulinzi wa Yanga pamoja na Simba, kwa mechi hii ya leo mapungufu yao yako wapi kwa mechi hii ya leo?
Weakness ambayo naiona kwenye safu za ulinzi, kwa mfano kwa upande wa klabu ya Simba ni pace na ni nature tu. Mara nyingi ama timu nyingi nadra kumkuta center back ambaye ana mwendo, mara chache sana. Simba ana bahati, yupo Inonga walau kidogo ana pace, anaweza akafanya hizo vurugu, lakini Onyango hayuko vizuri sana kwenye speed. Sasa maybe mtu kama Mayele akiamua kufungua turbo anaondoka, maybe Kisinda ama Morocco hatujui, inaweza ikatokea shida. Kwa hiyo ni eneo ambalo nadhani kwangu linaweza likawa linaleta shida kwa upande wa klabu ya Simba, kwa maana ya hiyo kama Yanga wataamua kukimbia sana kulikoni mambo mengine. Weakness kwa upande wa Yanga Afrika ni kama hata kuwepo Jobu katikati, maana yake akacheza Nondo na mtu mwingine, maybe tumemwona pia saizi Baka, sijui umeelewa.
Overconfidence pia inaweza ikaja ikaathiri, na sio tu kwa Yanga, hata kwa Simba. Inonga tumeona pia na hiyo tabia. Kwenye mechi kama hizi wakati mwingine zinahitaji ucheze basic football. Yaani wewe kama ni mlinzi, jua kazi yangu ya kwanza ni kufanya clearance. Kazi yangu ya kwanza mimi ni kuokoa mipira tu ili mradi isimfikie goalkeeper. Sasa ukitaka kufanya vitu ambavyo sio vyako wewe, sio ambavyo ni basic, ukataka labda si mpaka umchukue mtu uanzishe mashambulizi ufanye nini, then madhara yatakuwa makubwa. Onyango pamoja na weakness zote ambazo amekuwa nazo, lakini amekuwa bado bora kwenye mechi za Simba na Yanga kwa sababu amekuwa anaheshimu eneo, lakini pia amekuwa anaheshimu mpinzani. Ni case tofauti kwa Inonga ambaye anaonekana ni mlinzi mzuri, lakini amekuwa haheshimu eneo na amekuwa pia haheshimu wapinzani. Kwa hiyo nadhani hiyo ni miongoni mwa changamoto ambayo naziona kwenye safu za ulinzi zote, upande wa Yanga na upande wa Simba. Huku kuna namna ambavyo Kibwana amekuwa anapewa hizi mechi kama kukamia fulani hivi, japo ni mlinzi. Sasa ikiwa atapewa pia mechi leo, alafu Simba wakaamua hawapiti pembeni, Chama ama Kibu wakawa wanatoka pembeni wanakuja katikati, then wanahitajika kiungo wa ziada kuja kusaidia, kwa sababu Chama nadra kumuona amekaa huko pembeni, Kibu pia hawezi akasimama. Kwa hiyo watu mafullback wa Yanga leo wanatakiwa wawe sharp sana kulingana na wachezaji wa Simba na tactical awareness ya wachezaji wa Simba. Saido, Chama, movement ambazo wanazifanya, mmoja akiingia mmoja anatoka. Kama defenders mkiwa mpo sawa sawa, mnaweza kujikuta mmoja akakudanganya ukatoka naye ukaenda kule, alafu hii space ambayo unaiacha mtu mwingine akaja akaitumia. So nadhani bado timu zote mbili sio kama ziko strong na sio kama zina madhaifu kiasi hicho kulinganisha na timu zingine. So far ni kama mzani uko sawa sawa kwa madhaifu pamoja na ubora.
Tukiangalia kwa upande wa goalkeeper Aishi Manula pamoja na unazungumziaje ubora wao katika hizi mechi ambazo wameshacheza hivi sasa na mechi hii ya leo?
Aishi ana experience, amecheza mechi nyingi. Sidhani kama kuna goalkeeper wa nchi hii sasa hivi, labda huko zamani kina hivyo si kina Peter Manyika ambaye kacheza mechi nyingi za Simba na Yanga. Hawa Manula amedaka sana hizi mechi za Simba na Yanga. So experience yake inaweza ikamsaidia kwenye mchezo wa leo kama atakuwepo. Yako mambo mengi yanaendelea, kama atakuwepo of course experience yake itamsaidia. Jigidi naye pia atmosphere ameshaanza kuijua, season yake almost ya pili ya tatu, kwa hiyo ameshajua Simba na Yanga zinakuaje, Simba na Yanga wakifanya masiala yanakuaje, aina ya wachezaji anaokutana nao anajua. Ukimwachia Joseph Maundi wa Ihefu nafasi mbili na ukamwachia Baleke nafasi mbili, majibu lazima yawe tofauti kwenye wachezaji wawili. Maana yake ni kwamba wachezaji wa Simba klasi yao ni kubwa tofauti na wachezaji wengine. Kwa hiyo Jigidi anapenda kuanzisha mpira nyuma, which is good, na timu yake ndo imeamua hivyo na Nabi anacheza hivyo, lakini lazima kuwa kuna tahadhari. Kuna muda sasa kama golikipa anatakiwa tu afanye majukumu yake, tunasema preliminary role ya kwanza yeye ni kuhakikisha mpira uingie kwanza kwenye nyavu. Haya majukumu mengine ambayo ni ya kisasa yanaweza yakaja according ama kulinganisha na mechi vile ambavyo inaenda. So in terms of eneo la goalkeeping, Manula weakness ambayo imeendelea kuwa kwake ni mipira ya mbali, bado imeendelea kuwa inamsumbua. Kuna hako kidogo kwa shida. Jigidi pia naye mimi hanimpress kwenye mipira ya hewani ambayo inapita hii kidogo pia kwake imeonekana ina changamoto, lakini 1v1 situation Jigidi ameonekana yuko vizuri. Then saizi pia ana confidence, ndiye goalkeeper ambaye anaongoza kwa clean sheet so far, sio? Kwa hiyo ni eneo ambalo kama litaamua pia mechi, then unaweza ukampa nafasi Jigidi kwa performance ambayo amekuwa nayo kwenye hizi season mbili kulikoni Aishi. Lakini exposure na experience ambayo amekuwa nayo Manula kwenye hizi mechi za Simba na Yanga tofauti na magolikipa wengine ambao wako nao. So hii experience na exposure tuna expect inaweza ikaisaidia Simba kwenye mchezo wa leo, hasa namna ya kuituliza back four yake na kuambia na mle muda wa kuwatuliza, jamani, hebu tulieni, twendeni hivi, twendeni hivi. Ni magolikipa ambao kwenye mpira wa kisasa wanaamua sasa timu Itembeje, tunazuiaje? Kwa kama wakiwa hayupo au akiwa yupo kwenye kiwango chake, then pia kutakuwa kuna changamoto kubwa sana, kwa sababu hata huku nyuma mechi nyingi tumezoea golini akiwepo Manula hapo ndani wanajuana. Kwa hiyo akiwa akidaka golikipa mwingine ndio wanafanya training kina Beno, si kina nani Ali wanaweza wakacheza, lakini kuna kitu kitapungua, sio tu experience, lakini wameshazoeana kucheza kwamba huu mpira mimi nikimwanzishia Kapombe mguuni hautakuwa na msaada, lakini Kapombe nikimwekea pale mbele umesogea, then akituliza tu first touch yake anafanya decision. Kwa hiyo eneo la goalkeeping tena kwenye mpira wa kisasa ni eneo ambalo ni muhimu, ambalo linatoa matokeo either kwa kufanya majukumu tu ya kwanza preliminary kwa kulinda lango.
Kulingana na wachezaji ambao tumejaribu kuwatazama uwezo wao na namna jinsi wanavyocheza, falsafa ya kocha Nabi pamoja na Robertinho, unaitazamaje mechi hii ya leo?
Yeah, tumeiona Nabi anapenda tunasema anacheza possession game. Nabi anacheza possession game. Upande wa pili unacheza possession game, lakini inaongezeka speed na anaongezeka Chama. Ni vitu viwili tofauti hivyo. Kwa hiyo kuna Simba, kuna Robertinho, alafu kuna Chama. Brain ya Chama kwenye mpira ni kubwa kuliko ni speed ambayo tumekuwa ambayo tunaizungumzia watu wakiwa wanahitaji. Kwa hiyo Nabi anajua aina ya timu ambayo anaenda kucheza nayo, falsafa yake of course ndio anataka kucheza, lakini atakuwa anacheza kwa tahadhari. Jamani tucheze lakini tujue asije Saido akaokota mpira hapa pesi yake hatutaiweza. Asije Chama akaokota mpira hapa 1v1 kwenye kudefend na huyu kwa akili alionao mlinzi wetu atateseka sana. Kwa hiyo wote wanajua. Kwa kila mtu anaenda anasimamia kila ambacho yuko nacho. Huyu anacheza mchezo wa kumiliki mpira, mpira wa pasi. Huyu mwingine anacheza mpira wa pasi, lakini imeongezeka spidi kwa nature ya wachezaji ambao amekuwa nao na kwa nature ya kila ambacho yeye amekuwa nacho. So ni falsafa mbili ambazo zinataka kushabiana, lakini moja ni kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wako nao na wana hiyo tunasema tactical awareness ya Saido na Chama ni kubwa, ambayo inawezekana usilinganishe na wachezaji wengine wowote waliopo sasa kwenye klabu ya Yanga. Yeah.
Unaitazama vipi mechi hii ya leo? Itakuwaje?
Mechi sitegemee kama mechi itakuwa ya kukamiana kwa sababu ya mazingira tofauti tofauti, kwamba ni muda mrefu hatujaenda kwenye mechi kama hizi, alafu kila mmoja yani akawa na amani ya moyo. This time around wako hivyo. Hakuna shabiki wa Simba ambaye anaona kuna unyonge, hakuna shabiki wa Yanga ambaye anaona kuna unyonge. Hii iko kwa mashabiki, naamini pia hata ndani kwamba tunaogopa nini? Yaani si tumeelewa Simba anasema yani Yanga tunaogopa nini? Yanga naye anaweza kaambia Simba tunaogopa. So kwangu mimi nategemea kwa hiyo mentality ikiingia ndani ya kiwanja, then tutapata kamechi fulani kazuri ambako katakuwa kakupishana. Kila mmoja kulingana na mbinu ambazo amezitengeneza, kulingana na ukliniki ambao atakuwa nao, kama atatumia nafasi, then inategemea ni mechi ambayo huenda ikawa na magoli kuanzia mawili kwa huu ubora ambao nimeuona wa timu zote mbili na madhaifu ambayo nimeona ya timu zote mbili.
Tumalizike kuangalia mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki. Yeye katika mchezo huu unampa katika nafasi ipi?
Of course nafasi ipo, lakini hautegemei kwa timu kama Simba Yanga ikaja ikatoka excuse kwamba tulifungwa ama tulishinda kwa sababu ya mtu wa 12 kwenye mechi kama hii dabi. Hauwezi kutegemea. Kwa hiyo hao wana nafasi yao ya kusapoti timu, na bahati mbaya zaidi mashabiki wa Tanzania wamekuwa hawashangilii timu, wanashangilia matukio. Kwa mtu akipigwa kanzo, mtu akipigwa tobo ndio utasikia kelele. Kwa hiyo tayari najua watakuwa wameshawaandaa wachezaji mentality kwamba mnaenda kwenye mechi ya aina hii, kutakuwa kuna hili, kutakuwa kuna hili, so lisije likawatoeni kwenye mchezo. Kwa hiyo watakuwepo na ni kawaida endapo timu moja labda itaanza mechi kwa pressure kubwa, akitaka kupush, mashabiki wao watakuwa nao. Lakini baadaye timu nyingine tena ikitulia itakuwa nini? Kwa sababu ya nature ya mpira wetu wanashangilia matukio kuliko mechi. So I mean kwa maana ya mshabiki bado kwa majina yaliyoko kwenye hivi vilabu vya Simba na Yanga, wachezaji wengi wa kigeni, then sidhani kama wanaweza kuwa wameathiriwa na hizo kelele ambazo zinaweza kujitokeza kwenye mchezo wa leo.
Neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu na wapenzi ambao wanafuatilia michezo.
Mtu asitoke nyumbani kwake akawa na kitu ambacho anakifikiria kichwani. Hii ni mechi ya Simba na Yanga. Ukitoka nyumbani ukawa hauheshimu mpira, Ukaenda uwanjani kutizama au bandaumiza kuangalia mpira, ama nyumbani kwako unaangalia mpira, alafu una vitu vyako ambavyo umeviweka kichwani, labda mimi ni mshabiki wa Simba, pale yani Baleke pale muda wowote tu. Labda mimi ni shabiki wa Yanga, Mayele pale muda wowote tu. Unaweza ukashindwa kuheshimu mpira. Kushindwa kuheshimu mpira tafsiri yake ni kwamba uko muda ambao Simba atashambuliwa, upo muda ambao Yanga atashambuliwa. Kwa hiyo moments za mpira lazima zitaonekana kwenye mchezo wa leo. Kwa ukiwa shabiki, ukiwa ni mtu ambaye uko nyumbani umeenda kiwanjani, lazima uwe na hiyo tahadhari na ujue kwamba hizi ni moment ambazo timu yangu itapitia, lazima nitulie, niangalie mpira, kama ni kuishangilia timu yangu nishangilie, then matokeo yakipatikana ndio niapokee hayo. Lakini kama ukitoka nyumbani kwako unasema ni mimi lazima leo sijui mimi Yanga Simba eti lazima nimpige, sijui Simba anasema leo Yanga mimi lazima nimpige, then ukienda pale kikitokea kitu tofauti ndani ya kiwanja au wakati unaangalia kwenye TV, then itakuletea shida. Kwa hiyo watu waishi kwenye mpira, yani timu zao wazipende, lakini wabakize neno kidogo la kuheshimu mpira wa miguu. Yes.
Mbakishe neno kidogo la kuheshimu mpira wa miguu. Ndivyo tunavyomaliza na mchambuzi wetu Moses William, ambaye tumezungumza mengi sana tukiangalia rekodi mbalimbali ambazo zimetokea kutokana na michezo hii ya dabi kati ya Simba na Yanga. Na leo tunaangalia mchezo kati ya Simba na Yanga ambao utachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Hii ni M24 Online Media. Endelea kufuatilia M24 Online Media, usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Mimi naitwa Idi Mumba. Tuungane katika mchezo wa Yanga na Simba leo jioni.